Nguo zile ziko hapa. Hapa kuna manguo za UK na hizi manguo za UK watu wananiuliza hizi manguo zinauzangwa aje? Hebu onyesha huku. Hizi manguo za UK, nisikize vizuri, ndio zile zinakuanga juu ya nguo za Canada, na hapa unapewa na hizi nguo za UK sana sana zinakaanga mpya. Nisikize vizuri, nguo za UK zinakaanga mpya. In fact hata watu wengine wanawauzia nguo za UK wakisema ni mpya, lakini kuja hapa nionyeshe dhambi. Hapa ndio mahali dhambi imejaa. So hapa ukichukua nguo gunia moja ya nguo kama tuseme polo t-shirts, wale supplier mkubwa sana anauzanga around 22,000 to 23,000, lakini hapa unapewa na 15,500. 15,500. Kuja nionyeshe polo t-shirts. Kanyanga hii kitu ama ni kanyanga hii kitu, panda hiyo kitu, kuja hivi, kanyanga hapo, kuja tuonyeshe kitu hapa, kitu beautiful. Haya, kuna kama hii polo t-shirts ndio hii iko hapa 15,000 45 kgs na iko na grade A ya vitu. Unaona hivyo? Ziko hivyo, ziko na grade A ya vitu. Kama hii moja gunia hii utauziwa na 15,000. Profit ambayo inafaa ukuletea hii gunia inafaa ikuletee around 50 to 45,000. Hii gunia peke yake, maana ni za UK. Canada hii itakuletea around profit ya kutoka 20 to 30,000. Maanake hii inafikanga bei. Hii unaweza chukua upeleke mpaka Runda, upeleke Canada, upeleke Syokimau. Hivyo unaweza uzia matajiri, unaweza uza kwa duka yako mpya. Zinakaa hivyo. Hapa tuko na kamisi, sorry. Swimming costumes. Hapa tuko na swimming costumes. Swimming costume bado ziko hapa zimejaa. Ukitaka bei no, lakini nisikizeni vizuri. Hawa ndio wako cheap kulingana na supplier wote Kenya. So ukitaka kuja na container, kuja, kuna container inakuja. Hizi ni samples. Kuna container mahali iko mzima. Pa, kuja hapa. Kujeni hapa. Hizi bales zote kuna grade A na kuna grade B. Grade A na grade B. Grade A na grade B. Grade A iko cheaper kutoka grade B inaanzia kutoka 8,000, 9, 10 za manguo. Baka, sorry, niko the wrong side ya kamera. Grade A. Kwanza saizi nimepanda kwa ghorofa mnipate vizuri juu nasikia sauti yangu ni kama ifiki. Sasa grade A inaanzia kutoka 15,000 kwenda juu ya manguo. Grade B inaanzia kutoka 15,000 kurudi chini. Unanipata vizuri? Mpaka 8,000 iko ya manguo. Usimind, you just come. Chukua namba yangu ya simu. Unataka kuwa milionea? Nimekupatia idea ya kukua milionea haraka. Hapa kuna hii deal ya nini ya ma bales. Wale wananunua bales na wanajua vile wananunuanga. Hii ndio ile nini go down ambaye iko na bales cheaper sana, cheap sana. Sio hizi zote ziko hapa. Aka ni karoom kadogo hapa hivi nikale tu ka sample. Cheap sana. Hapa kuna prices ziko hapa, nitaziweka hapa hivi online. Sikiza. Ukikuja hapa ukiwa subscriber wetu, tutakupatia discount mimi mwenyewe. Hiyo iko hapo. Hii ndio iko na the cheapest. Si supplier wakubwa, lakini wako cheaper kuliko supplier wakubwa. Na hizi nguo zimetoka, my brother. Yes, where did this came from? The bales, UK.
UK. Everything is UK.
Yes, the bales za kutoka hapa zimetoka UK. Kuna container kama tatu zinakuja, lakini hizi unapewa na bei ya kutupa. Baka, unaona baka zile polo t-shirts bale mzima ya 45 kgs unapewa. Are they 45 kgs or 40 kgs?
45 kg.
45 kgs. Polo 45 kgs unapewa na 15K. Imagine. Na unajua polo 45 kgs watu wanapewa na pesa ngapi? Around 22,000. Haya, unaona hizo vitu? Hata kuna zile ladies sijui tangle dresses zinaingia na 32,000. So hapa ni cheaper. Please, please, please. Kujeni kabla hizi bales zimechukuliwa. Hizi zinauzwa na bei ya kutupa na zote ni UK na zimefika. Wanajaribu kutest market. So kuna possibility ile duka ingine inakuja hapa. Watauza expensive, ile container ingine inakuja. I don't give go downs number free. So ukuje hapa, hizi zinauzwa cheap. Nitawawekea hii list ambayo nimepewa hapa, ambaye mtaangalia vile zinauzwa hizi. So kuna go down, kuna nini bales zingine upande wa nyuma, lakini sasa huko sitaenda kwa sababu kumefungwa. Wazito, mnanipata vizuri?
45 kgs per bag. As you can see, per a whole sack of, I don't know, a whole bale. So just try your best, come here, take any like 100 pieces around here. There is a lot of prices around this one. I'll show you, but not here. This I'll just put right here. Yeah, I'll give you more. And then the contact of this location, I'll just give you, and have fun. Make sure you have called me 0703 133 113. That is my number. And make sure you have called me right away. Hizi before zitoke kwa market, before hizi zitoke kwa market, before zitoke kwa market, hakikisha umefika. Na, because container hiyo ingine sijui itakuja na pesa ngapi, lakini hapa hivi kuna a lot of zile list yote niko nayo hapa, hizi nguo zote ziko hapa. So mkuje nazo mchague. Kuna zote za kutoka UK 45 kgs, 45 kgs, 45 kgs. Nipateni vizuri, zimelala huku zimejaa. Hizi zote, hizi zote 45 kgs. UK 45 kgs zote. Mali safi. Mtu atajirika apata kitambi kama yangu. That is the truth. 45 kgs only. Kujeni twende nyumbani na nyinyi. Nimepika kachoma, kujeni nitawapea kachoma after tumenunua bill. Haya, asanteni sana. Na kila mtu asalimia girlfriend yake na boyfriend yake. Kama una nitakutafutia, eh? Unitafuta nitakutafutia girlfriend, eh? Alafu tena girlfriend, visu utanirusha tu ya macho nikutafutia girlfriend. Kama ni bibi uniambie unataka bibi. Nitakuuzia. Haya. Namba yangu ya simu hata ananiuliza ni gani? Sikiza. Nina sahau nyingi namba yangu ya simu hapana. Hebu nikumbuke. 0703 133 113. 0703 133 113. Sikiza. Hiyo ndo nambari yangu ya simu. Narudia mara nyingine ya moja kwa sababu huko umechukua namba yangu ya simu. 0703 133 113. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Nipigie. Ikiwa unataka nikupe namba ya hapa, ujilete mwenyewe ununue hizi vitu. Utanitumia dhao, nikupe namba ya hapa, ujilete mwenyewe. Haleluya. Haya, tuendeleeni hapa. So kujieni saa hizi hizi bales. Haraka haraka iwezekanavyo. Watu ni viatu. Hapa ni viatu peke yake za mtumba. Hizi ni Crocs, eh?
Hiyo ni ya mtoto.
Viatu. Viatu za watoto. Hizi naingiaje?
Hiyo ni 10.
10,000. So na hizi naona kuna Crocs mingi.
Ni hiyo hiyo tu.
Ni bado ni 10. Kwa hizo hivi viatu hapa hivi pata ni 10.
Zote hii ni mtoto tu.
10,000. Hakuna bei tofauti. At least nitakuwa nimeshika. Nikiwa na hii siwezi sahau. So wazito hapa kuna vitu tamu, yani baka ai, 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 ai. Sasa nisipodosika, we Brenda, nisipodosika mara hii niko na shida. Niko na shida. Nisipodosika niko na shida. 10,000, 10,000. Ai, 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 ai. Hii beli moja 10,000, watoto, watoto wakubwa zimechanganyika. Bado hapa kwa 10,000 tuko na watu wakubwa baba. Kwa 10,000 tuko na watu wakubwa. Watoto tu. Watu wakubwa ni hapa.
Hata hiyo ni mtoto.
Aya, watu wakubwa ni wapi? Watu wakubwa ni pesa ngapi? Ah, mara inadosika.
Hiyo ni 13.
13 watu wakubwa. Hizi unaosha zinang'ara. Wewe si mnakumbuka hizi viatu ni zetu tunauzianga huku 1500. Sasa unaenda unaosha na unapaka rangi ya white. Ona hawa. Haki ya nani? 13,000. 13,000. 13,000. Akiangalia kama hii haki ya nani? Ona. Mpaka hapa kuna ladies.
13,000 ladies. Wee, ya, ya, ya. 13,000. Hii spot kama hii 13,000 aki. So
Umempigia?
13,000.
Ah, mtext tu message zinaingia mtext.
Angalia.
Mwambie umefika.
13,000 viatu bale mzima hii yote bale mzima 13,000 bale mzima. I'm telling you the truth. Akwambia bro. Zingine mpaka zinakaa hivi as you can see, kama hizi sasa zishafunguliwa. Hi.
Alafu kitu mkiandika usikizane. Ushaelewa wewe? Hii list hapa tunasema tunaitumia.
Bro, school bag. School bag ngapi? School bag hata ndo nasahau. Baba, school bag hizi ni school bags. Zinaingia na ngapi? 16,000. Na hizi?
Hizo hizo tu.
Ni hizi hizi tu. 16,000 beli, hiyo ni beli mzima eh? Na beli ni kubwa, nimeona ni kubwa by the way wazito. 16K. Bags ni za wapi? Za China, za China. Viatu bado za China. Nini mkono ya country nyingine tofauti? Hakuna. Beli ya manguo?
Unajua kila kitu iko tofauti tofauti.
Oh. Imekulingana na size ama kg ama quality.
Ikiwa ni jacket kama hiyo hapo ni jacket peke yake kando, t-shirt kando,
Oh, jacket inaingia na jacket inaingia na
jacket saa hizi ni jacket,
haya, t-shirt
t-shirt ni 27.
27,000. Nini ingine iko?
Kuna dress, kuna nguo ya mtoto.
Dress ni kama ngapi?
Acha nikuje.
Niambie tu bei mbio mbio. Dress
Dress ni 42.
42. Sawa, thanks. Ndio nisisahau. Namba yangu ya simu ni 0703 133 113. Nawapea namba ya hapa. Lakini kama wewe ni subscriber wangu, hakikisha ya kwamba nitaconfirm kama wewe ni subscriber wangu, nikupatie namba ya hapa. Mia kuletwa hapa, nisikize hapa kwa sababu hapa ndio mahali tunakosania na nyinyi. Kuwaleta hapa, mimi unahitaji unipe shilingi elfu ngapi? 2. Nikulete mpaka hapa. Na sitaki pesa mingi. Elfu ngapi? 2. Nikulete hapa.